Jambo ambalo nataka kusema watu wetu wa hapa land ya Kisii, nyinyi hamuja kuwa watu ya kupatisha na hamuja kuwa watu ya ukabila. Jameni, naomba nyinyi mjiepushe na yule mkabila mkubwa ambaye anazunguka Kenya. Yule mkabila mkubwa anazunguka Kenya, yule alikuwa naibu wa rais, asiweze kuwahubiria mambo ya ukabila. Nyinyi andamaneni na mheshimiwa wenu huyu vile analeta marafiki, na nyinyi muungane na Wakenya wengine. Uongozi mwaka ingine itakuja kwa Kisii, na nyinyi mtakuwa rais ya Kenya msipoonesha sura ya ukabila. Hiyo ni sawa ama si sawa? Wewe Nyakundi, wewe ni treasurer wa chama, na tunataka tutembee Kisii tuhubiri amani, umoja wa taifa. Hivyo ndivyo Kenya itaenda mbele. Barabara ikija Kisii iende kule Mombasa, iende Western, tutoe rift, tutoe ile mapendekezo ya watu kutembea na shares wakishachukua utawala. Tunataka utawala mzuri ni ya kuchunga wale wako naye na wale hawana wawe sawa sawa, na hiyo ndio sisi tunaelekea. Mnaona huyu ni waziri wa Kenya, sio waziri ya Kisii. Anatoka Kisii kwa kusaliwa, lakini yeye ni waziri wa taifa letu la Kenya. Huyu Osoro ni mtoto wenu. Wewe Osoro, unganisha wa Kisii na Simba Arati. Eh? Lakini ile ya maana tunataka kujenga umoja ya nchi, tuendelee kutembeleana, kufanya yale mema ambaye mhubiri amesema siku ya leo. Tuungane kama Wakenya, tuache ukabila. Ukabila ni sumu. Unasikia mtu anasema, bwana waziri, kwamba ati watoto ya Kisii wakifanya vyema wasiende kusoma Nairobi.